Unavyozidi wewe kukaa hapo na mawazo unanichanganya mimi zaidi.
Uko na Baba Yaga, wasiwasi unatolea wapi?
Kwanza baba kasemaje?
Hebu acha maneno mengi kama Isha Mashauzi.
Afu nahisi baada ya mvua kunyesha itakuja kunyesha mvua ya damu. Naona kabisa.
Unataka shilingi ngapi?
Nipe tu 40.
Nimeipenda ofa yako.
Yaani kama jana usiku hatujalala kabisa. Mtoto analia na anachemka moja kwa moja. Sina hela, sina hata shilingi 10 ndani. Ndio maana nikaona nijibebe nije niongee na wewe mama. Kama una chochote unisaidie, nimpeleke mtoto wangu hospitali.
Na kweli kama wanavyosema ni mtoto ana joto kali kweli kweli. Sasa mwanangu, haya matatizo yamekuja ya mjukuu, na mimi ndani kama unavyojua mwanangu, sina hata ile shilingi. Isipokuwa cha kufanya sasa, mtoto ameshakuwa na matatizo, matatizo ni makubwa, anahitaji hospitali. Kuna mtu mmoja hivi ameniahidi kuniletea pesa zangu jioni. Endapo kama atatokea ataniletea, basi nyinyi rudini nyumbani kwenu, mimi nitakuja hapo nyumbani, nitakufuata wewe na mtoto, tutaelekea hospitali. Kwa vyovyote nitajitahidi kwa hali na mali, hata kuingia nyumba jirani kukopa nitajikopesha, nitakuja tumpeleke hospitali. Sawa mwanangu?
Nitashukuru sana mamangu. Nitashukuru sana. Tusaidie mama, sina namna.
Hamna shida mwanangu, nitakusaidia tu.
Sawa.
Ndugu yangu, kama ulivyoona baskeli ni hii hapa, spidi ya kutosha, yaani kila kitu kiko shwari hapa na kusikiliza wewe tu.
Kiukweli mimi nimelizika nayo kabisa ndugu yangu. Wala hata nisikuongopee. Lakini sasa nilikuwa na ombi moja kwako kama hutojali. Unajua mimi hapa nilijiandaa na 40.
40 nayo ni hela, ila nafikiri umeona baskeli. Ujue hii baskeli ni mpya, breki ni mpya, alafu isitoshe baskeli yenyewe ni ya gia ndugu yangu. Hebu ujipige pige hapo tupate hiyo laki unikomboe na mimi.
Mimi nilikuwa nayo ni hiyo 40. Na nisikuongopee kwamba labda nitakopa alafu nikulipe. Hapana. Sina uongo huo. Ndugu yangu anasoma mbali sana. Nikasema hiyo 40 nilikuwa nayo hata nikuletee wewe ili ndugu yangu apatie kwenda shule. Naomba nisaidie na mimi katika hilo. Ila ninao mimi hapa mfukoni.
Da sawa. Nipe tu hiyo 40.
Unaonekana ni mkarimu sana kaka. Unaonekana yenyewe hii.
Kabisa yani.
Mume wangu. Baba.
Baba, shikamoo. Sisi hatujambo kabisa.
Bwana, wale walikuwa wanataka shamba ndugu yangu washakuja hapa. Wametizama hili shamba wamelizika nalo. Kwa wakati wote ule ukinipa pesa mimi nitakutumia mwanangu, usiwe na wasiwasi. Matibabu utayafanya tu. Sasa utafanyaje baba? Hapana, watu wa kuaminika sana hawa. Tumeongea nao na madalali wao, watu wa kueleweka, wamefurahia. Mimi nakwambia pesa inapatikana babangu wewe. Nitakutumia ndugu yangu, nitakutumia baba. Da, tena usiwe na wasiwasi na hilo.
Asante baba, Mungu akubariki sana. Haina shida, nitasubiri baba, nitasubiri.
Nasemaje?
Baba amesema atatutumia hela.
Asante Mungu.
Kwa 20,000.
Sasa ndugu yangu bwana, wewe hiyo hela bwana, kampe mdogo wako aliye maembe. Sawa baba. Haina shida, kama leo imeshindikana nitasubiri mpaka kesho.
Nyamaza mwanangu. Mume wangu. Basi mwanangu, nyamaza. Mtoto anazidi kuchemka sana. Alafu unavyozidi wewe kukaa hapo na mawazo unanichanganya mimi zaidi. Basi nyamaza mwanangu. Kwanza baba kasemaje? Nyamaza mwanangu. Alafu mume wangu, kwa nini usiingie ndani tupumzike ili tuweze kutafakari tunawezaje kumsaidia mtoto wetu hiyo kesho? Usikae hapo unazidi kunichanganya. Nyamaza mwanangu. Basi nyamaza mwanangu. Nyamaza.
Naomba tuongee mara moja.
Mbona unaonekana kama upo sawa? Matatizo?
Kama unavyojua mume wangu, kabla tujaoana nilikuwa na mchumba alinitolea posa nyumbani. Na mwanaume alipata matatizo, alikuwa jela, na taarifa nilizopokea sio nzuri kwa sababu karudi. Napata wasiwasi sana kwa sababu ni mtu mkorofi sana.
Kwa hiyo unaogopa? Usiogope. Mimi na wewe ni mke na mume, ya? Na tumeoana kisheria kabisa. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa kitu chochote kile. Ya? Kwa sawa sawa. Mimi nipo kwa ajili yako na nitakulinda vile vile. Japokuwa ni vizuri kuniambia kwa ili tuwe na tahadhari, lakini hamna kitu chochote kitakachokukuta, sawa? Usiogope.
Ndio baba.
Vipi ulipata ule mzigo?
Nashukuru sana baba, nimepata.
Maana mimi nilifanya hema sana kwenda kwa nini pale kwa jamaa yule. Nikakutumia mwanangu.
Aya, asante sana baba.
Basi hamna tatizo baba, tuko pamoja wote ndugu yangu. Tutaomba Mungu bwana, atapona mjukuu wangu, usio na wasiwasi. Hamna taabu, hamna taabu baba. Lakini itakapotokea basi utanijulisha, au sio eh? Usikose kunijulisha baba. Tuko pamoja ndugu yangu. Asante sana. Haya, ama kwa jambo, wote salama, tuko wazima tu. Naam, asante sana, asante. Shukrani.
Ah, sawa baba, sawa.
Ah, wao Mwanangu huyo jamani, babangu huyo. Ah. Dole.
Na salama.
Habari za siku mwanangu? Kwema.
Kwema.
Za huko?
Safi mama, shikamoo.
Marahaba, pole na matatizo.
Asante. Vipi nyinyi mnaendeleaje hapa nyumbani?
Si hapa nyumbani hatujambo, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Mdogo wangu yuko wapi? Maana nimemiss huyo.
Yupi dada yako? Dada yako kapata mwenza akaenda kwa mume wake kaolewa.
Kapita mwenza vipi?
Kaolewa.
Sabi mkubwa, mbona mnanikosea sana? Eh? Mdogo wangu mimi ataolewa vipi? Mimi sipo na sijui na mjanambia mimi sitambui. Eh? Na mimi nilikwambia kabisa bi mkubwa. Yaani mdogo wangu asije akapata mtu yote akamuoa kinyemela nyemela kama hivi. Mimi nataka nimfanyie shughuli mdogo wangu. Na akanimpambanie mimi ndo faza ujue humu ndani. Eh? Kwa hiyo kila kitu lazima kianze mwanzo na mwisho, mimi najua. Inakuwaje sasa inakuwa kama siri sasa bi mkubwa.
Sio siri mwanangu, sasa tutafanyaje na wewe ulikuwa huko kwenye matatizo yako? Japokuwa wewe ndio kiongozi, lakini sasa tungefanyaje na sisi baraka kama hiyo imekuja, kapata mwenza kaolewa, tungefanyaje mwanangu? Hilo jambo la kustahimiliana, tusamee mwanangu kwa sababu ya matatizo yaliyotokea. Bila hivyo sisi hatujakudharau.
Bi mkubwa. Unajua jela ni jela. Kwa hiyo mimi kwenda zangu jela sio kwamba nilikuwa nimekufa. Nimeenda jela afu nimetani nimerudi. Mbona leo nipo? Nyie mngenisubiri mimi kikofuteni kikontawa, lakini mwisho wa siku nyie mkifanya nyie shughuli wa kina mama, hata mtu mwenyewe alompeleka dada yangu atakuja kuonekana kama kamtoa sehemu ambayo laini laini, mwisho wa siku anakwenda kumduga mingumi, anakuja kumpa utindi wa ubongo bure. Mimi nitakuwa nakusielewi mtu ujue bi mkubwa hapa.
Mwanangu, lile jambo la heri, ndoa ni jambo la heri kwa sababu alishampata mwenzie, ilikuwa haina jinsi. Na sisi tunashukuru madhali umerudi salama, basi haina shida.
Okay, sawa. Kaolewa sehemu gani?
Kaolewa hapo nyuma, nyumba kama nyumba 10 hivi kupita kwa yule mjumbe yule. Yule mjumbe alikufaga yule kipindi kile.
Yule vaza mzee Michuzi.
Yule yule ndio yupo pale.
Okay. Mimi nataka nijiandae niende kumuona maana nimemiss sana mdogo wangu. Nimekuja njia nzima nikimwaza yeye tu.
Basi haina shida.
Ah, poa.
Oi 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 oi.
Ah.
Oya Gumba.
Oya.
Oya mwanangu. Ile kikofuteli ni kubwa.
Be, maraba kwema?
Shikamoo. Kwema, naona mmekutana wenyewe Arabu wa vilemba.
Na wewe mwenyewe ulivyofurahi ulivyomuona chama lako.
Ah, mwanangu sana huyo hapa.
Basi leo hatulali hapa.
Hatari. Sema nini bi mkubwa?
Oya bi mkubwa.
Be.
Basi jiandae tunaondoka wote, sawa?
Sawa, lakini uwahi kurudi, unaenda wapi? Mnaona mmepeana vidole wapi?
Ah, tunaongea chemba hapa.
Ah, sawa. Ngoja mimi nikajiandae basi.
Bye.
Bi mkubwa mimi namuiba huyu.
Haya, mwahi kurudi, nataka nimpeleke kwa dada yake.
Ah, dakika sifuri.
Haya.
Sikia mwanangu. Sasa maisha ipo hivi mzee wangu. Kwanza mwanangu pole. Pole kwa matatizo yote yaliyokuku. Ila kibaharia ile, si unajua jela kama nyumbani. Tili ta. Ishu ambayo kabisa nikute hapa. Fanya juu chini. Baba yake asijue kama umetoka jela mwanangu. Au sio? Hicho kivumbi, yani fanya juu chini. Iwe siri yako mimi na wewe.
Oya, sikiliza dadi. Mimi mwenyewe huyo baba Yaga mwanangu na kisasi naye kikubwa chuma.
Kinoma.
Yaani na machule naye kinyama kwa sababu yeye ndo kanisababisha mimi mpaka leo niko je. Nimeingia ndichi mwanangu, nimeenda kuzama pale.
Hivyo hivyo.
Mimi nimetoka sasa hivi mimi nanuka mikojo ujue kwa ajili ya baba Yaga. Mimi nanuka ufyonzo ujue kwa ajili ya baba Yaga. Si unanielewa vizuri?
Nakupata.
Mimi ninachokifanya hapa tufiche kwanza, afu tutajua adabu gani atakuja kuadabishwa na kitu gani kitakuja kumfanya yeye tumkinde tumponde ili watu wasijue.
Hicho ndo niko na kufeel. Yaani hicho ndo niko na kifeel. Umeona?
Kwa hiyo tufanye, mimi bado niko jela.
Hivyo hivyo. Alafu kimazingira sasa mwanangu mimi naona ile tayari ndo ushafika Kontawa. Au sio? Tuingie zetu chimbo kama vipi tukasalauke hivyo ama inakuwaje? Lazima tuokote mwanangu.
Dole Gumba.
Mimi mwenyewe sio.
Na mama.
Njoo, njoo, njoo uoge, muda nishakuwekea maji tayari.
Abi mkubwa, mimi nakuja chapu hapo kwa.
Bi mkubwa naye kashaanza uchawi.
Sasa sikia. Mimi sasa hivi na kipengele cha kwenda kumuona sister kwanza. Kwa sababu alipokaa mimi sielewi kakaa sehemu gani. Sawa. Ila sasa hivi mimi siwezi kwenda hivyo ujue. Mwanangu mimi ndio nimetoka ndichi hapa sina tama okoto. Kwa hiyo inabidi kwanza tukapige miguu mirefu mwanangu, tuangalie tunafanyaje, nikipata maokoto afu niende. Yule mwanangu mimi mwenyewe nimemiss hapa, nasikia mikono yote inaniwasha, sijadandia shingo ya mtu mwanangu mwaka huu.
Hivyo hivyo. Oya mwanangu mimi na buku afu nilikuwa kinyonge mwanangu, nimechukua watoto wa mtaa gani vile hata hawaelewi mwanangu, ukimwambia oya kinda haelewi. Sasa kasema ninja wangu hayupo mwanangu.
Sasa sikia.
Mwanangu, kama una buku hapo, chukua misumari yote mwanangu, kwanza tukakinde tupate steam afu tuingie mtaa.
Hivyo hivyo. Oya. Oya, gumba mwanangu, oya.
Dole Gumba. Dole. Sio ameenda wapi jamani? Huyu mtoto si atataka, yaani wakikutana tu na yule mwenzie jamani. Hata kuniletea mabalaa tena arudi jela jamani. Mimi nafanyaje sasa? Ah.
Niambie mume wangu.
Baba ameshatuma ile hela. Kwa hiyo hebu muandae mtoto sasa.
Asante Mungu. Haina shida mume wangu. Namalizia kufanya usafi hapa, alafu nikamwandae.
Sawa. Ngoja niwahi basi.
Sawa mume wangu.
And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna
Umetoa shilingi?
Nimetoa elfu
Hebu tuangalie message. Hapo. Ya hapa mkuu. Poa.
Ah, poa mwanangu.
Shukrani bwana.
Ah, fresh.
Karibu tena.
Ah, kweli. Hivi ule mshikaji nani yuko pale?
Hebu kamcheki kwanza, sijajua, sina hakika.
Ah, poa.
Poa.
Vipi kaka?
Poa, karibu.
Asante bwana. Dah, bwana. Toa kutoa 100,000.
Ah, toa, haina shida.
Basi mwanangu nyamaza. Basi. Basi mwanangu nyamaza. Basi mwanangu, vi jamani nyamaza. Basi mwanangu nyamaza. Nyamaza mwanangu, utapona. Utapona mamangu. Basi mwanangu. Basi. Basi mwanangu nyamaza. Nyamaza mwanangu.
Vipi Mama Vanessa?
Safi, habari.
Safi, mbona uko hivyo?
Kiukweli mwanangu anaumwa sana jirani. Usiku wa jana hatujalala kabisa, anachemka sana. Na babake ameenda kutoa hela muda mrefu, ndi saa sasa hajarudi. Ndani sina hata shilingi 10. Ndio hivyo, ndio niko namsubiri hapa.
Sasa tufanye hivi, mimi nina hela kidogo hapa. Ngoja niite mtu wa bajaji atupeleke hospitali. Babake atatukuta hospitali.
Nashukuru sana Ana, asante. Naomba unisaidie. Yeye akija atarudisha.
Oa sister.
Kaka, karibu sana.
Usijali Fatuma. Bi mkubwa yupo ndani.
Bi mkubwa hayupo, yupo kwa dada Shisha, kuna matatizo.
Tatizo? Tatizo gani?
Hata sijajua kwa sababu hapa nilikuwa namalizia hapa usafi niende huko.
Oh, haya basi funga mlango tuondoke wote.
Mama, yani mimi sielewi hata kwa nini Mungu amenifanyia hivyo.
Basi pole mwanangu, nyamaza, ni mapenzi ya Mungu mwanangu, pole.
Kwani mbona mwanangu alikuwa bado mdogo mama? Nimehangaika na mwanangu sana. Kwa nini Mungu ananifanyia hivyo mimi?
Basi pole mwanangu, lakini utafanya, sio riziki yetu, sio chaguo lake Mungu kutupa sisi ule mtoto. Nyamaza, jitihada zote tulizofanya, basi mwanangu, nyamaza. Umesikia mamangu? Nyamaza mama.
Sisha.
Kaka yangu umerudi. Kaka, mjomba wako hujamuona kaondoka. Umerudi kaka yangu.
Mwanangu.
Mama, kuna nini mbona unalia wewe na dada Sisha?
Mjomba wako amefariki, dadako alijifungua mtoto wiki 3 zilizopita, lakini alijifungua mtoto yule hakuwa na afya nzuri.
Subiri, subiri, subiri kwanza. Ana mwanangu. Vi. Ana simuelewi mwanangu. Vi mwanangu. No.
Mjomba wangu kafariki.
Mjomba wako amefariki. Basi nyamaza mwanangu.
Kaka, Mungu amenikosea mimi. Kwa nini jamani? Kwa nini?
Sisha.
Basi mwanangu nyamaza. Basi mwanangu.
Mama, Mungu amenikosea jamani.
Basi mbembeleze dada yako.
Mungu wangu.
Mbembeleze dada yako.
Mkufuru Mungu Sisha.
Basi mwanangu.
Mimi nimekaa huku kwenye matatizo yangu. Nimekuacha wewe ukiwa ndo mkurungwa. Eh? Wewe ndo nyarutambo kama logo kwenye familia yetu. Wewe umeruhusu vipi mdogo wangu anaolewa na mtu ambaye haeleweki mpaka sasa hivi msiba huu mimi sijamuona. Kwanza huyu mtu ni nani bi mkubwa?
Wewe mwanamume yupo, shemeji yako, si huyu hapa kwenye simu, kama hujawahi kumuona muangalie huyu hapa. Huyu shemeji yako alikuwa anafanya kazi TBC, lakini aliachishwa kazi.
Sasa TBC mpaka msiba huu unatokea, yeye kama hayupo TBC yuko wapi mama? Eh? Ah, ndo watu wanakuja kuoaoa tu hamwajui wala nini, nyewe mkiangalia hela zimetuta mnamchukua mtoto mnamkabidhi.
Shemeji yako si huyu hapa. Yupo. Naona yupo mtaani tu azunguka zunguka. Na hiyo asubuhi alivyoondoka, mtoto alivyokuwa anaumwa, alivyotumiwa pesa na babake, alienda kuzitoa. Si unajua hapa sehemu za kutolea hela ni mbali kidogo, ameenda kutoa. Na tangu asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi. Basi tu tumuombee Mungu arudi salama. Kwa sababu yeye ameaga anaenda kutoa hela, na kweli pesa ametumiwa na baba yake kutoka huko kwao kwa sababu ya mtoto anayeumwa.
Mama, huyu ndo shemeji yangu huyu.
Ndio shemeji yako huyo.
Namba ndio hiyo.
Namba hiyo.
Oa mwanangu. Sio hichi kilongalonga unaweza tukapata mia ngapi?
Hichi kwa kaka mkubwa yule dole gumba hichi Masai wawili anachekecha.
Kweli mwanangu, Mungu ana toleo la zamani.
Sina mpiga kanyangalinga.
Oya, kausha wewe. Vipi kama hivyo? Eh? Kausha basi.
Oya babu, sikiliza mwamba.
Niambie.
Unajua hizi ndo time za kutoa milenda kwenye magoti ujue.
Nakubali mwanangu.
Unajua kitambo babude hatujanyosha miguu au vipi?
Kweli mwanangu, misuli kama imebana hivi.
Sasa hapa ndo muda wa kula tizi babu.
Nakubali mwanangu.
Au vipi?
Oya, ngeni simu yangu hapa.
Mtu mimi nimekuwa mtu mwenye mikosi sana. Maisha yangu mimi yakuwa yamejaa utitiri wa mkosi. Nimetoka jela mimi nikajua nakuja kutulia kwenye maisha uraiani huko. Lakini ndo kwanza mikosi imeanza kuniandama. Nimetoka tu jela, sijakaa hata ndani. Nimempoteza mjomba wangu mimi.
Mjomba wangu ambaye hata sikumfaidi. Mjomba wangu sijawahi hata kumbeba kwenye mikono yangu. Mjomba wangu sijawahi kucheza naye. Amefariki dunia. Alafu chanzo ni mimi. Mimi ndo chanzo changu wangu kufariki. Ni mimi tu na mikosi yangu inayoniandama. Okay, sawa. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu alotuleta duniani kapanga. Mama mtu, mimi nina swali tu kidogo kwako. Mimi nimekaa jela sana mke wangu. Nimekaa zaidi ya miaka 5. Lakini wakati naondoka mimi mke wangu nilikuacha na ujauzito. Mama mtu, je, huu ujauzito uliokuwa nao ndio ujauzito wangu mimi au ni ujauzito mwingine? Nakuuliza mke wangu, ujauzito mimi niliokuacha nao, Mwenyezi Mungu alikuwa ashatubariki baraka zote, tukapata ujauzito. Je, ni huu hapa uliokuwa nao au ni ujauzito wa mtu mwingine?
Nisamehe sana mume wangu. Kipindi upo jela nilipata mchumba, nikawa nimeolewa.
Sikukuuliza habari hizo za kupata mchumba na kuolewa. Usinichanganye basi mama. Hamu yangu mimi, furaha yangu mimi, nia yangu mimi na kila kitu changu, akili na roho yangu, ninataka kujua ujauzito uliokuwa nao sasa hivi ni ule niliokuacha nao wakati naenda jela au ni ujauzito mwingine kabisa? Basi.
Huu sio ujauzito wako.
Nisikilize kwa makini mdogo wangu. Hakuna mwanaume atakayekubali akuoe ukiwa na mimba ya mtu mwingine. Naomba utoe hiyo mimba haraka sana. Tena ufanye mapema kabla haijawa kubwa. Medi hawezi kukuoa.
Hapana bwana. Mtu ulitoa ujauzito wangu, si ndio?
Naomba unisamehe. Nilikuwa sina cha kufanya.
Ulimsikiliza dada yako ukatoa ujauzito wangu mimi. Maneno ya dada yako akakulaghai, akakuongopea kwamba mimi siwezi kurudi sehemu niliyokuwepo. Jela tunaenda kujifunza, lakini sio sehemu ya kuishi. Uraiani ndo sehemu sahihi. Sasa ona, nimerudi mimi, nipo, ujauzito wangu shautoa. Nafanyaje hapo mimi mke wangu? Okay, sasa sikia. Mimi mke wangu ni wewe, haujabadilika kitu chochote. Mke wangu ni wewe, mpenzi wangu, mama mtu. Nilivyokuacha mke wangu.
Naomba unisikilize kwa makini. Mpaka hivi sasa tunavyoongea, Dole Gumba amekamatwa na yuko polisi. Na kwa kesi hii sidhani kama anaweza kutoka. Hivyo basi, tulia. Sawa. Pole sana shemeji yangu.
Mimi mke wangu ni wewe, haujabadilika kitu chochote. Mke wangu ni wewe, mpenzi wangu, mama mtu. Nilivyokuacha mke wangu. Nimekaa jela muda mrefu, lakini Mungu akanitunzia kiumbe changu, nimekikuta vile vile kama nilivyokiacha. Na kusamehe kila kitu mke wangu na kurudisha kwangu. Usinitie doa tena. Mimi naitwa Bandido Dole Gumba mnyama. Mkojo wa chui, jasho la simba, mate ya nyoka, nyarutambuka maloko.
Figo ya mamba. Usije ukanichanganya na mtu mwingine. Katika vitu ambavyo sipendi kuviona kwenye maisha yangu ni machozi ya mwanamke. Machozi ya mwanamke ni laana. Machozi ya mwanamke sio mazuri. Mimi sina kosa kwako. Mimi ni mtu ambaye nimeamua kurudia adhabu yangu ya zamani. Nakupenda sana mama. Na kipindi chote ambacho mimi nimekaa gerezani nilishindwa kuwaza hata ndugu zangu. Mawazo makubwa yalikuwa kwako. Nilikuwa nawaza juu yako na mtoto wangu. Mamto, nimetoka gerezani, nipo uraiani sasa. Na nashukuru Mungu katunza tunda langu nimelikuta. Upo hai. Weka hapa ni nyumbani kwako, uko na mimi. Sawa, usijisikie vibaya. Na kuhusu huyu mume wako, si bwana wako uliokuwa unaishi naye, mimi nitajua ni jinsi gani ya kumalizana naye. Kikubwa tu ni wewe, nimekupata, nimekuweka kwenye mikono yangu, mpenzi wangu. Nakupenda sana, nakupenda sana. Mimi mwenyewe na furaha sana kukaa na wewe na kuishi na wewe. Nakuhitaji, nakupenda, nakuthamini na nitakulinda mahali popote utakapokuwa. Please, nakuomba ukae na mimi. Yaani nitakuwa sina umuhimu wa kurudi uraiani kama sio kuishi na wewe tena. Heri ningebaki gerezani. Kwa hiyo amini wewe kwangu na muhimu mkubwa sana mpenzi wangu. Nyamaza mpenzi wangu. Unaona sasa? Mimi natoka kidogo. Ila nikirudi utaenjoy sana mpenzi wangu. Nisubirie narejea muda sio mrefu. Utafurahi sana mama. Usilie, take care.
Oh, Bandidu.
Vipi Sergeant?
Safi kwema.
Fresh tu.
Naona upo Ryan tena.
Yeah, kwa sasa mimi nipo huru. Au ulizani mimi nitafia jela kama kusudi lako.
Rasha, hiyo sio maana yangu, lakini karibu sana.
Sergeant, na neno moja tu kwako. Kwa nini ulikuwa ukinikandamiza kwenye kesi yangu ukasababisha nikaenda jela kwa miaka mingi?
Achia kwanza.
Oh, Sergeant nisikilize. Na kuachia space kidogo. Upenyo kidogo wa kupitisha tu sauti. Uniambie ni nani alikuwa nyuma ya hii.
Bandidu, hebu nisikilize kwanza. Achia kwanza hii.
Aha.
Ni hivi. Kwenye ile timu yako kuna watu wasaliti. Hao ndio ambao wamekusaliti wewe.
Sergeant, siko hapa kwa ajili ya kunitajia watu kwa mafungu. Nataka unitajie jina moja tu.
Okay, ni hivi. Baba Yaga. Baba Yaga ndio ambaye amefanya haya yote. Mimi nilikuwa sikufahamu.
Baba Yaga, mimi unanifahamu fika, sio mbabaishaji, lakini kwa ile dawa ambayo umelitaja, hapana, hatuwezi kufanya kazi. Fanya kitu kimoja, ongeza dau, mimi nitakufanya kazi yako, na nakuhakikishia tu ndani ya masaa 48 atakuwa tayari yupo gerezani. Hebu acha maneno mengi kama Isha Mashauzi.
Unataka shilingi ngapi? 5 million cash. Mbona unatumia nguvu kubwa sana kwenye kutaja pesa ndogo kama hiyo? Hmm? Yaani umejiona mwenyewe umetaja hela nyingi. I give you 10 million cash. Nimeipenda ofa yako. Sasa mimi nikuhakikishie tu, na mimi mara zote nimekuwa nikiishi kwenye ahadi. Nitafanya kazi yako kwa weledi, na kama ambavyo nilikwambia, ndani ya masaa 48 tayari atakuwa tumeshamtia mbaroni. Saa 3 usiku atakuwepo last call.
Okay. Kwa hiyo akina Baba Yaga watu wenye pesa zao wakiwapeni rushwa nyinyi maaskari ambao umesoma kwa ajili ya nchi yenu, mnakandamiza maskini wenye kesi ndogo na kuzifanya kubwa.
No, no. No, no, no. Hapana, sio hivyo.
Okay. Swala langu lilikuwa ni hilo tu, kujua mbaya wangu ni nani aliyosababisha mimi naenda jela. Baba Yaga, sitaki maneno yoyote wala propaganda zako wala kunilagai katika hili. Ninajua kila kitu Baba Yaga. Uliamua kupeleka maisha yangu jela muda wote ili wewe uendelee kukaa kula bata uraiani. Sasa kilichonileta hapa ni wewe kuniambia ukweli. Ni kwa nini uliamua mimi maisha yangu yaishie jela, familia yangu iangamie, afu ubaki uraiani unakula bata?
Bandido, ni vyema ukaweka silaha chini ili tupate kuzungumza. Bandido, hiyo ni bunduki inaua.
Na kushoot. Acha upumbavu na usijitoe akili Baba Yaga. Wewe una akili timamu na unachokifanya unakijua. Usiconcentrate na bunduki, concentrate na majibu ninayotaka kutoka kwako. Nitakupaganya kichwa chako mara moja.
Sawa, lakini mimi sikuwa na mpango mbaya juu yako. Eh? Mimi ni mtu mzuri sana kwako. Ni vyema ukaweka bunduki chini tuzungumze. Lakini kabla hujanipiga na ikatokea unataka kunipiga risasi, basi naomba upige kwenye paji la uso. Piga hapa.
Aha. Okay. Mimi nakuona wewe kwamba huogopi kufa.
Bandido, mimi sikuwa na mpango wa kukugeuka wewe.
Wewe ndio ulikuwa na mpango wa kunigeuka mimi Bandido. Eh? Mimi ningejuaje kama una mpango wa kuniua? Eh baba, mimi ningejuaje kama wewe unataka cheo changu? Kati yangu mimi na rafiki yako Wise, nani ambaye amekusaliti? Eh?
Bosi, mimi nilikuwa na shida kidogo. Kuna mazingira yangu hayajakaa sawa. Hivyo nilikuwa nahitaji pesa. Nahitaji kuweka mazingira yangu sawa. Nilikuwa naomba unisaidie kiasi cha pesa japo kidogo.
Ah, umesema uko na shida gani? Unajua kuna nimetuma mzigo Dodoma, sasa mpaka sasa hivi haujafika. Na vijana hawapokei simu, ndio niko nalihangaikia hapa. Umesema una shida gani?
Mimi kuna mazingira yangu hayajakaa sawa. Hivyo nilikuwa naomba pesa unisaidie ili niweke mazingira yangu sawa.
Ah, uko na shida na hela? Wise, mbona unatumia nguvu kubwa sana kujieleza? Wewe ni miongoni mwa vijana wangu Wise. Hivyo hautaki kujieleza muda mrefu. Una shida shilingi ngapi?
Kama 40,000 hivi mkuu.
Hebu jichotee unazotaka hapo kwenye drawer. Zinakutosha?
Ya, hizi nafikiri zitatosha.
Kama zikutoshi Wise, chukua hela, chukua hela, pesa zipo, chukua hela Wise. Wise baba, kama unaona pesa hazikutoshi, ongeza, chukua hela. Chukua hela, ile pesa zipo kwa ajili ya matumizi bwana. Chukua pesa Wise.
Lakini bosi, samani, kuna kitu nataka kukueleza.
Kitu gani?
Tupo vijana wengi sana ambao tunafanya kazi chini yako. Ila
Wise, hela hazikukutosha au?
hapana. Pesa nafikiri zinatosha.
Sasa shida ni nini baba?
Kuna kitu nataka kukueleza. Sisi ni vijana ambao tunafanya kazi chini yako. Ila kati yetu kuna kijana ambaye anakitamani cheo chako. Ila naomba unihakikishie usalama wangu pindi nitakapokwenda kukwambia hichi kitu.
Wise, mbona una wasiwasi na mashaka? Eh? Kuna kitu gani? Hebu niambie. Wise, hebu acha kunichekesha bwana. Hivi tangia umejiunga na mimi ulishaona hata sungusungu anakusumbua?
Hapana.
Askari, ile kesi yako iliyobaka mwanafunzi, si mimi ndo nimeisimamia mpaka imeisha? Ulienda jela?
Hapana.
Ulipigwa? Sasa kwa nini unakuwa na wasiwasi? Uko na Baba Yaga, wasiwasi unatolea wapi?
Bosi, Dole Gumba anakitamani cheo chako.
Wezi dadi.
Oh, anaambie kanali.
Unajua sometime moja mimi navokaaga hivi mwanangu, naangalia mawingu. Naona mawingu mazito afu yameganda. Lakini cha ajabu sio mawingu meupe. Mimi naona mawingu mazito afu mekundu. Afu nahisi baada ya mvua kunyesha itakuja kunyesha mvua ya damu. Naona kabisa matone ya damu yanadondoka chini. Mimi Baba Yaga namuwaza sana, afu mimi ananyima raha. Baba Yaga katufanya kama mashine za kusaga.
Anasaga unga anapeleka nyumbani, afu mashine inabaki staff. Baba Yaga tunampigia mishindo mikubwa. Baba Yaga sisi ndo tunamfanya na kwa Baba Yaga anatamba. Baba Yaga ana mijengo kupitia mishindo yetu sisi. Baba Yaga anatutumia tu. Anapata mishindo mwanangu, na mishindo yenyewe tunaisababisha sie. Tunauza roho mwanangu. Tunajiweka leani mwanangu, mapanga, visu, moto, si nini. Ndo rafiki zetu. Lakini mwisho siku Baba Yaga anachukua mzigo, anakinda maskani kwake. Alafu sisi tunabaki tunalia njaa. Sasa mimi hizi dadi roho ishanibadilika. Nataka Baba Yaga tumchomoe roho yake.
Alinieleza hivyo.
Dolegumba anataka kuniua. Ilikuwaje mpaka mkaanza kuyazungumza hayo?
Yeye anadai kuwa amechoka kazi. Amechoka vile tunavyopambana mtaani, alafu pesa zote tunakuletea wewe. Mtaani.
Basi, basi, basi. Ukiachana na hilo, kuna kitu kingine ambacho mlizungumza?
Hapana.
Sawa. Kuna mtu ambaye alifahamu hili?
Sijamueleza mtu yote zaidi yako. Na nakuomba hichi kitu usimwambie Dole Gumba wala usimwambie mtu yote.
Usijali. Mimi sio mbea mbea. Mimi mwenyewe kwanza huwa simwambiagi mtu mambo yangu. Madam umeniambia nisimwambie kuwa umeniambia, umeniambia. Nami sitamwambia kama umeniambia nisimwambie kama umeniambia. Sawa?
Sawa.
Enjoy your life. Kwamba wewe una mpango wa kuniua na unataka kuchukua cheo changu. Sasa mimi ningejuaje yote hayo? Mimi ndio maana nikaamua nifanye mpango wewe uende jela, ukaoze jela, kwa sababu hata na mimi pia maisha ninayapenda. Mimi sikuwa tayari kufa, hata ungekuwa ni wewe. Sasa kama unataka kuniua niue, lakini mimi nimefurahi sana kukuona ukiwa umetoka jela.
Okay.
Tuanze maisha mapya.
Nisikilize Baba Yaga. Kwa hiyo Wise ndiye amenisaliti mimi, si ndio? Kaja kukwambia ujinga wote na upuuzi. Sasa nakupa homework. Ukae hapa uanze kuifanya. Mimi naondoka. Ila nikitafuta ukweli wangu nikakuta unaniongopea. Wise hajawahi kukwambia jambo lolote. Nikirudi hapa sintaongea neno lolote zaidi ya kutoa uhai wako.
Sawa. Sawa, lakini mimi ni mtu mzuri kwako. Na mimi naomba nikuahidi kitu kimoja. Mimi nitakupa zawadi ya gari. Nitakupa vijana na nitakupa mtaji. Nitahakikisha unakuwa na maisha mazuri. Hayo masuala kuwa na uana hayo. Yameshapita na wakati, weka silaha chini. Mimi nimeokoka Bwana na nampenda Bwana Yesu. Oh, haleluya. Masuala ya ugomvi sitaki Bwana. Manido. Kuwa na uana.